Kupitia Dimbani leo tupo tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni Mikumi kuweza kuzungumza yale ya kimichezo zaidi. Sasa tumekutana na moja kati ya wanamichezo bora kabisa kutoka katika klabu ya Simba. Huyu ni mwanachama Shabani Mpira Pesa kutoka hapa Magomeni Mikumi. Bwana Shabani, uko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Jumaa karimu, Jumaa imeenda vizuri na Mwenyezi Mungu ametupa afya, tumekutana. Karibu sana. Libani eh? Nadhani ndio kwanza nafanya interview na wewe ya kwanza.
Kabisa, badilika. Anakujaga kama mtu hapa.
Ah, kamtu na ndo kamtu au sio? Basi nashukuru, karibuni sana familia.
Bwana, leo hatimaye draw ya CRDB hatua ya robo finali imeweza kupangwa. Simba Sports Club mnaenda kukutana na sura kwa jicho na wale wale TRA wakusanyaji wa kodi. Baba, hii imekaaje?
Kwanza tumefurahia ratiba hiyo kwa sababu unapoingia kwenye mashindano huwezi kuchagua mtu gani uweze kucheza naye. Yoyote unaweza kucheza naye. Na timu 8 zilizoingia ukitoa Simba na maana zinabaki 7. Kwa vyovyote ukipangwa nazo lazima ucheze kwa sababu kuna mashindano. Kwa hiyo tumepangwa dhidi ya TRA, nadhani sio mechi nyepesi, mechi tafu. Lakini Simba kama Simba, mikakati yetu tunahakikisha tunafanya vizuri kwenye mechi hiyo. Na tuwaambie tu TRA karibuni Meja Isamuhyo.
Karibuni sana Meja.
Tunakaribisha Meja Isamuhyo.
Bwana, mpinzani wako Dar es Salaam Young Africans kupitia hiyo hiyo draw ameweza kupangwa na JKT wenyeji wa Meja Jenerali Isamuhyo. Vigogo hawa, japokuwa mechi ya mwisho alichezea nyingi sana pale KMC.
Mimi nadhani mechi zao sipendi kuzungumza sana. Ujue mimi ni mtu ambaye mwenye falsafa ya kupenda mpira uchezwe. Sasa kuna baadhi ya vitu vinafanywa na hawa jamaa zetu, yani havitulizishi. Hatukatai kushinda, lakini tunashangazwa kwa nini timu wanazocheza nazo mechi zinaonekana timu wanazocheza nazo zinakuwa kama timu za ligi daraja la 7. Yaani hata kwenye mfumo wa ligi hazipo. Tunapata masikitiko. Tunapozungumzia mpira tuzungumzie mpira, tusizungumze kishabiki. Unapozungumzia mpira Yanga na timu hizo zingine, timu zile zinakuwa zinaonekana kama hazitaki kucheza ile mechi. Sasa sisi tunapenda mpira tunapata masikitiko. Haiwezekani kwenye mechi za Yanga ndo watu wanapunguza spidi, lakini mechi zingine wanang'ata meno. Sasa hii mimi kwa upande fulani nasikitisha, hata ingekuwa kwa Simba kwamba timu tunazocheza nazo zinaenda kuonyesha udhaifu, lakini kuna mechi zingine zinajifanya zinakazana. Mimi singependa hiyo hali. Sisi tunapenda ushindani. Umeelewa? Yaani ligi inapokuwa ina ushindani, ina maana hata radha ya ligi yetu inaongezeka. Kwa vitu vinavyofanyika kwenye mechi za Yanga, vitu vya ovyo kabisa. Vya ovyo. Yaani tuzungumze kweli tu, yani vitu vya ovyo. Hatupangi mchezaji gani acheze kwenye mechi fulani. Tunachohitaji wachezaji watakaocheza waonyeshe kwamba kuna kitu wanakipigania ndani ya dakika 90. Hatuoni. Hatuoni.
Ushindani hakuna kabisa.
Hatuoni kabisa ushindani. JKT kashazibiwa na Yanga kwenye mechi ya uongo. Wamefungwa goli 5.
Kumbe ilikuwa uongo
Wanacheza ovyo kabisa JKT sio wale. Hatukatai JKT kufungwa goli 7-8. Lakini tuone wakiwa wamepambana wamefungwa. Lakini hatuoni. Lakini tumeona tena jana mechi ya ligi kuu ya ovyo. Yanga dhidi ya Mbeya City ya ovyo. Ovyo, yani wachezaji wanaonesha kwamba wanahitaji kufungwa. Sasa mpira wa design vile ni ovyo. Lakini tukirudi kwenye hoja ya msingi, nazungumzia mechi yangu ya Simba dhidi ya TRA itakuwa tafu, lakini hata mechi zingine tunachohitaji mpira uchezwe, tuone ukichezwa. Kwenye mpira kuna watu wanaacha majukumu yao wanaenda kuangalia mpira, wanahitaji kuona mpira wa kweli. Hawataki kuona comedian katika mpira, hatutaki. Mechi za Simba kila mtu anapata furaha kuziona. Kila mtu analizika kuona leo Simba anacheza, unachezwa mpira wa kweli mpaka kila mtu analizika. Lakini kuna mechi zikichezwa yani radha hakuna. Kwa hiyo sisi tunahitaji katika hatua robo finali timu zicheze mpira tuone. Kucheza fainali au nusu fainali kwa timu zingine ambazo sio Simba na Yanga au Azam ni kitu cha kawaida katika mpira. Inawezekana Azam akafungwa, Simba akafungwa na wengine Yanga akafungwa, ukakuta fainali wakaenda kucheza timu zingine ambazo hazina majina kabisa, ambazo tunaziona ndogo ndogo, lakini Mashujaa kina nani. Sisi ndio tunataka mpira uwe vile, lakini tuone watu wakiwa wanapambana. Hata tukikufunga ulizike. Tunaona timu inatufunga. Tumetoka sare ya TRA. Hata tumemfunga pale Meja Isamuhyo. Kila mtu kalizika. Tumeenda kucheza na Dodoma Jiji, mpira umechezwa, kila mtu kalizika. Tumeona. Lakini kuna mechi zingine zinatia uchungu. Kwa hiyo mimi usemi wangu, timu zilizoingia hatua robo finali tuseme twendeni tupambane, lakini timu zicheze mpira wa kweli, tuache kufanya mipango nje ya uwanja. Mpira uchezwe. Kama uliweka hela katika mpira, Umesajili wachezaji bora, una benchi la ufundi zuri, wachezaji wako wanaishi vizuri, umekamilisha kila kitu katika mpira, benchi lako limetimia. Kwa nini ufanye mipango ya nje ya uwanja? Hilo ndio linalofanya ligi yetu inaenda kudrop. Na mimi niwaambie, baada ya miaka kadhaa, jamaa wamesema miaka 10, ligi yetu itashuka mpaka nafasi ya 30. Ni ndio ukweli. Hakuna ushindani baina ya timu. Yaani zikikutana na hiyo timu walisema miaka 10, hakuna ushindani, hamna mpira, hakuna mpira wa hivyo.
Kwa unaona Tanzania tukienda kupotea,
Tutashuka zaidi mpaka nafasi ya 30. Yaani kwa staili iliyokuwepo, afu watu wanachekacheka tu. Yaani unaona timu kabisa inafanya vitu fulani, inashawishi ujinga, alafu wewe unachekacheka tu. Hamna hivyo vitu, hamna. Hamna. Sisi tunahitaji mpira uchezwe. Simba tumefungwa miaka 4, tunapoteza ubingwa miaka 4. Timu yetu inapopambana, ikiwa ipambani vizuri, tunasema wachezaji hao dhaifu. Tumesajili kikosi bora. Leo Simba tumetoka sare ya TRA. Kuna mwana Simba kakasirika kwa sababu wanajua TRA wamepambana. Si umeniona? Leo mpaka leo Chobwedo anaimbwa kwa sababu mechi ya Simba alifanya kazi.
kibabage wake juu.
Simba nataka ifanyike kazi vile. Kama kuna winga msumbue Kibabage, kama kuna winga msumbue Kapombe, kama kuna namba 9 namba 10 wamsumbue Rushine na Ismail Ture. Sio unaenda kumkaribia unajigonga Ismail anachukua mpira au Rushine. Hatuwezi kwenda. Tukitaka tusonge mbele kwa sababu tunaenda kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa. Lazima tuoneshe ushindani kuanzia chini. Lakini kama ushindani wenyewe wa kufanya mipango nje ya uwanja, nawatakia kila la heri wale wanaofanya mipango. Siwashauri viongozi wangu na sitowashauri viongozi wangu kwa hili. Hatuwezi kusajili wachezaji bora, hatuwezi kulipa wachezaji mshahara mzuri, hatuwezi wachezaji wetu kuwatimizia kila mahitaji yanatakiwa, tukaenda kufanya mipango na timu pinzani tunacheza nayo. Ina maana gani kuleta wachezaji wa gharama? Basi tusajili kwenye Ndoto Cup ili wachezaji wacheze. Kama tumesajili wachezaji bora, lazima tuwache wachezaji wetu wacheze na wapate ugumu katika kupambania timu yetu. Mimi ya kwangu ni hayo, lakini nimeona draw mzuri na tuambie TRA Christina Mwagala sasa zamu yake kuja Dar es Salaam.
Ajabu anafurahisha.
Tumekaa Arusha siku 8 kwa sababu yao katika mechi hizo, na wao walikuwemo, na tumeona vitu vya ovyo walivyovifanya wale waliotumwa na timu pinzani. Maana mimi najua uhakika watu wa mamlaka ya mapato ambao wanachukua kodi za Watanzania hawezi kufanya ule upuuzi waliofanya Sheikh Amri Abeid. Wale ni watu wa timu nyingine, wanajijua wenyewe, wamefanya vurugu, mpaka watu wamepigana.
Timu gani hiyo?
TRA hamna mtu anafanya ule upuuzi. Ila tumwambie Mwagala, tunamkaribisha Meja Isamuhyo, hatutorusha ngumi, hatutowazuia kwenda kufanya mazoezi, hatutofanya chochote zaidi ya pichi ya dakika 90, na ndio itaenda kuamua hiyo mechi.
Bana, kupitia mchezo wa jana Yanga akiwa nyumbani pale KMC Complex akimkaribisha Mbeya City, tunaona uwepo wa mshambuliaji wa Simba Sports Suleiman Mwalimu Gomez. Kwa upande wako umepokea vipi?
Kwanza mimi niseme mpira ni sehemu moja ya familia, watu wa mpira wote familia. Ila wenzetu wanachukulia mpira kama uadui na wanatengeneza vitu vya ovyo kupitia maneno yao ambayo wanatengeneza. Sio mara ya kwanza mchezaji kwenda kwenye mechi za timu pinzani. Mechi za Simba ndo zinazoongoza kuhudhuriwa na wachezaji wa timu yao. Mechi za Simba ndo zinaongoza kwa kuhudhuriwa na wachezaji wa timu yao nyuma mwiko. Azizi wakati yuko timu yao alikuwa anakuja sana kwa mechi zetu. Wale wakina Pacome wengi wanakuja kwenye mechi zetu. Ushaona kuona sisi Simba tunaandika huyu tumefanya naye mazungumzo, macho sijui mara goli inafungwa na fly. Ushawahi kusikia? Tunajua football ni mchezo ambao kila mtu anahitaji kwenda kuangalia. Selemani Mwalimu Gomez ni binadamu kama binadamu mwingine. Jana ameona hana majukumu mengi, anaishi mjini. Ameona bora akaenda kaangalia mpira. Mpaka viongozi wameingilia tena, afisa habari anakuambia amekuja kwenye timu yake ya mahaba, unamharibia mwenzio majukumu yake. Ule ni ushamba. Tuzungumze ukweli, ule ni ushamba na ule ni utoto. Selemani Mwalimu ana haki ya kwenda kuangalia timu yoyote anaitaka. Wasijaribu kutengeneza mazingira ya kumharibia mtu mazingira yake ya kazi kwa sababu ya maneno yao ya kitoto. Ule sio mdako, ile sio lede kwamba wanacheza wanawake tu. Ule mpira wa miguu ambao kila mtu hisia zake anataka aende akaangalie mpira. Leo Gomez kwenda kwenye mechi yao tu, maneno yamekuwa mengi, waache ushamba. Simba watu wa football.
Simba sio watu wa michambo wala hadithi za baba na mama. Sisi tunacheza football na tunajua maana football. Gomez kaenda kwenye mechi ya mpira Yanga dhidi ya Mbeya City, wanaweka maneno mengi, mara anataka kuja sisi, mara tunavunja mkataba, mara mtoto anafurahia timu yetu, mara waache huo ushamba. Wao wenyewe makocha wao wanakuja kwenye mechi zetu,
Makocha.
Makocha wao wanakuja kufundisha kwetu. Waache utoto, wanafanya vitu vyao. Mimi nikwambia kitu, kama ingekuwa kuna uwezekano hii timu yao ingehamia kwenye ligi ya wale watu ambao watu wa ovyo. Hii sio ligi ya watu wa ovyo. Wao ndio wanafanya hii ligi ionekane dhaifu. Wao miaka yao waliokuwa wao mabingwa na kutawala mpira wa nchi hii, na ndio ligi imeshuka hii. Sisi wakati tunaenda kucheza ligi hii miaka 4 bora ya Mohamed Dewji Mo, ligi ilipanda hii. Miaka 4 bora ambayo aliongoza Mohamed Dewji na Simba Sports Club ikiwa bora. Simba tumefanya timu, tumekusanya pointi nyingi Simba, na ndio timu iliyokusanya pointi nyingi mpaka timu leo zinashiriki 4.
Simba hao bana.
Simba. Lakini wao baada ya kutawala sasa, marefu wanafungiwa sana, matokeo yanapangwa sana, vitu vya comedy vinapangwa sana, wachambuzi wananunuliwa, wanaenda kuongea upuuzi kama yule si ndo Ambukile, si yule mtu mfupi yule kama vile Kisturi, anaongea vitu vya ovyo vya ovyo ambavyo anatoka hata kwenye mpira anatoka. Sasa mimi niseme mechi ya Mbeya City na wao, Gomez alienda kuangalia mpira, Suleiman Mwalimu. Swala la kutakiwa na wao, hilo sio swala la kutamka mdomoni. Kiongozi wewe tunataka njoo tukae mezani. Simba tulimuuza Luis Jose Miquissone kwenye kiwango bora, hatujamuuza. Simba tumemuuza Mwamba wa Lusaka kwenye kiwango bora.
Berkane
Waje wakae mezani, wasiongee kama wanaalisha wamekula mlenda na choroko. Maana wanaongea kama wanakunyakunya. Waje waseme tunahitaji Gomez, waweke hela tuwape Gomez. Hatutaki comedy. Comedy ya nini?